Kama moto moto. Kama moto moto. Nini? Nini unasema? Mweke mic, nini unasema?
Mama.
Umsaidie mama. Tumsaidie nini? Tukamchukue mama. Tamka vizuri tukusikie nini unasema? Tukamsaidie mama yako. Ana shida gani? Anaungua moto. Anaungua moto. Mmemsaidia? Ni nani kwako? Mama yako. Mapepo hatuna ubishi na wewe, hatuna maneno na wewe, hatuna mahojiano na wewe. Fire in the name of Jesus. Tunakuombea kwa mtoto huyu, moto ukawake juu yake kwa jina la Yesu. Washa moto, washa moto. Biblia inasema jicho la Mungu linakimbia duniani kumwangalia mwenye haki ili apate kumbariki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jicho la Mungu liko kwako, usiogope. Majaribu yote, shida zote, taabu zote, mapito yote unayopitia, uko karibu na jicho la Mungu. Ndio maana kosa lolote linalokosa mwanadamu linahitaji hukumu, kwa sababu kuna recording. Hakuna hukumu yoyote utakayohukumiwa bila kuwa na kosa au rekodi ya kosa lako. Kwa hiyo Biblia inasema kila uasi na kila dhambi atendayo mwanadamu yapasa kuwa na hukumu. Lakini akasema, lakini wote waliotubu dhambi zao wanapata rehema. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo haya yote tunayoyafanya tunafanya kwenye jicho la Mungu. Na leo tunajifunza, nimemwomba Mungu nifundishe taratibu kwa sababu ni mafundisho muhimu mno katika nyakati ndani ya kanisa la Mungu juu ya utumishi. Mwambie jirani yako utumishi. Utumishi wa nyumba ya Mungu na utumishi kwa nje ya nyumba ya Mungu, kwamba kuwaendea wale ambao wako dhambini, kuwaleta kwa Yesu. Lakini taanza kugusa tu maana ya utumishi ambao ninauzungumzia maana yake. Kuna watumishi wa namna mbalimbali, watumishi wa nyumbani, watumishi wa ofisini, watumishi wa serikali, watumishi wa madhabahu ya Mungu, watumishi wa mbingu takatifu, kama yule malaika aliyetumwa kwa Joshua. Baada ya kumuona Joshua akaangaliana uso kwa uso, Joshua akavuta upanga akamuuliza, je, wewe ni wa jeshi la Bwana au ni kati ya maadui zetu? Akamwambia, mimi ni Mikaeli niliyetumwa, askari wa jeshi la Bwana. Joshua akaanguka mbele yake akamsujudia na akamwambia, hapana, simama, kwa sababu mimi ni kati ya watumishi wa nyumba ya Mungu. Kwa hiyo muabudu Mungu au msujudu ye Mungu peke yake. Kwa hiyo malaika ni watumishi. Huo utumishi naozungumzia ni utumishi wako wewe kwa Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe ni mtumishi wa Mungu. Amesikia? Nataka umwambie asikie. Mwambie wewe ni mtumishi wa Mungu.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Hivyo sikiliza kwa makini.
Hivyo sikiliza kwa makini.
Haleluya.
Amen.
Nikianza kuweka msingi katika neno la Yohana 3:16. Si wote mmekariri hilo neno jamani? Yohana 3:16 inasemaje? Hebu tuseme kwa sauti. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Potee bali awe na uzima wa milele.
Amemtoa mwanae wa pekee kama mtumishi. Kwa hiyo Yesu alikuja na akawaambia kabisa, mimi nimekuja kwenu kama mtumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini akirudi anarudi kama mhukumu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo utumishi nao kuzungumzia ni utumishi kama wa Yesu aliyetolewa. Haya, twende tena kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Yaani hayo maandiko yanafanana kabisa, lakini kwa mtindo wa utumishi ninataka usikilize vizuri.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ni 3:16 na Yohana 3:16. Angalia ilivyofanana, lakini kwa kumwelekeza mteule mtumishi wa Mungu katika utumishi, sikia hayo maneno.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Katika hili tumelifahamu pendo,
Katika hili tumelifahamu pendo.
kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Yaani kwenye Yohana amesema Mungu amemtoa Yesu. Lakini hapa sasa anasema kwa kuwa yeye ameutoa uhai wake. Si unaona eh? Mungu amemtoa, lakini yeye akakubali mwenyewe kama mtumishi kutoa nini?
Uhai wake kwa ajili yetu.
Kutoa nini kanisa?
Uhai wake kwa ajili yetu.
Nataka kwa sauti, kutoa nini?
Uhai wake kwa ajili yetu.
Kutoa uhai wake kwa ajili yetu kama mtumishi. Ehe, hebu tuende sasa. Yesu ametoa uhai wake kwa ajili yetu. Ehe.
Narudia.
Ndio.
Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu.
Ndio. Ehe.
Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Hebu mwambie jirani yako, imekupasa utoe uhai wako kwa ajili ya ndugu yako.
Imekupasa kutoa uhai wako kwa ajili ya ndugu yako.
Si unaona utumishi ulivyo eh?
Amen.
Mungu amekutoa duniani kama Yesu alivyomtoa mbinguni akaja duniani. Is the same. Lakini sasa Yesu akatoa uhai wake kwa ajili yako. Sasa imekupasa na wewe utoe uhai wako kwa ajili ya huyo jirani yako.
Amen.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen. Amen.
Huo ndio utumishi. Sadaka uliotoa hapa ni uhai. Mwambie jirani yako, sadaka uliotoa hapa ni uhai.
Sadaka uliyotoa hapa ni uhai.
Maana sadaka yako ni roho yako, ni uhai wako, ni maisha yako, ni chakula chako, ni nguvu yako, ni utumishi wako. Lakini umetoa.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Sasa hiyo ndio chanzo cha utumishi wako, kujitoa kwa ajili ya ndugu, kujitoa kwa ajili ya jirani yako, tena uhai, yaani kufa eti kwa ajili yao.
Amen. Amen.
Hivi niwaulize swali, kwa nini mitume walikuwa wanakubali mpaka wachinjwe hivi, lakini hawaachi injili? Kata kata kabisa. Mtu anachunwa kabisa kama Bartolomayo, anaondolewa ngozi akilia, ai, ai, ngozi inachunwa, ngozi inachunwa. Anaambiwa utaacha kuhubiri, anasema siachi. Ngozi inachunwa, ngozi na anaambiwa si unaona lile tengi lililochemka lami, unatumbukizwa. Akasema izuru nitumbukizwe. Hebu fikiri tu kwenye hisia za kibinadamu, unaanza kupitishwa kabisa kisu, alafu ngozi inaanza kutolewa taratibu, tena taratibu, damu zinazagaa. Lakini ukimuuliza yule mtumishi, kwa nini usiache kuhubiri ili uachwe? Anasema siachi mpaka ngozi inatolewa yote. Anasema izuru, ngozi inatolewa lakini hafi bado, anaapa, nimeamua kutoa uhai wangu kwa ajili ya ndugu zangu na siachi. Acha injili, siachi. Acha kuhubiri, siachi. Aya, mpaka mwisho anamchukua wanamtumbukiza kwenye hiyo lami. Anaibuka hivi ndani ya mafuta aliyochemka, ndani ya lami iliyochemka. Kufa afi. Ujue mkono wa Mungu mwenye nguvu. Mwambie jirani yako, unatembea na mkono wa Mungu mwenye nguvu.
Unatembea na mkono wa Mungu mwenye nguvu.
Anaweza akazuia kifo isikupate.
Amen.
Anaweza akazuia mauti isikupate.
Amen.
Hata waandae mapanga wa kuchinje. Hata mimi nilisema Masai nisiache. Walikuwa naingia rundo kanisani, nasukuma mikuki hivi mlangoni, natoka nje hawanioni. Baadaye akaenda kuwapa, tumepiga kila kona mpaka madhabahuni, hatujamuona yule mchungaji. Aliyepita mlangoni ni nani? Aliyekuwa anasukuma mikuki yenu ni nani? Kazuia kifo. Wakaingia majambazi dukani kwangu. Maana kila mahali nilipotumwa na injili lazima nijitegemee, ndio mwito wangu. Nafanya kazi, nikipata pesa namtumikia nayo Mungu. Nisaidie kusema amen. Kwa Masai nikaweka kibanda changu cha duka, nauza, nikishapata faida naenda kuhubiri.
Amen.
Nikishapata faida nanunua kiwanja. Nikishapata faida najenga jengo. Nikishapata faida nahubiri nalo, watu wanaokoka, nawasaidia wajane, watoto yatima. Kanisa linajaa full. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mwambie shie na yeye mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Natoa uhai kwa ajili ya hao ndugu. Sasa wakawa wanakuja Wasomali wananunua shanga wanabadilisha ngozi. Wananunua ngozi wanabadilisha shanga kwa Wamasai. Baadaye wakawa wanaua wanyama kule porini. Nikawaambia mimi ni mlinzi wa nchi yangu. Mimi ni mlinzi wa rasilimali za Tanzania. Mnachokifanya ni mbaya. Wakasikia taarifa imefika Longido, wakasema aliyetoa taarifa ni huyu mlokole. Alafu unajua wanakuja wanalala kwangu, wanakula bure, wanaondoka bure, wanaficha mizigo yao, baadaye wanachukua kwa amani wanapeleka.
Lakini kwa sababu ni wabaya wangu wasiopenda injili, walikuwa Wasomali tena kutoka jeshini kule Somalia, wanaitwa shifters. Polisi wa Tanzania walishindwa, jeshi ndio lilikuja kuwaondoa. Lakini sikia kilichotokea, wakaapa huyu aliyetoa taarifa Tanzania kwamba tunaua tembo lazima kichwa chake. Kwa hiyo 12 jioni Roho Mtakatifu akanipa taarifa, akaniambia usile chakula. Kwa hiyo mdogo wangu ambaye ni mchungaji sasa kaandaa chakula. Kaniambia njoo kaka ule, nikamwambia Roho Mtakatifu ameniambia nisile leo. Ficha tu, takula kesho asubuhi. Naendelea na maombi kule chumbani. Sasa kwa sababu ameokoka na Mungu anamwandaa kwa ajili ya utumishi, naye akashindwa kula. Tukaendelea kunena pale dukani. Nena maneno ya Mungu, nena injili, nena maombi. Saa 9 ya usiku shift wakaingia. Ujue huyu Yesu, hey, tunamhubiri shujaa wa ajabu. Nisaidie kusema imani ya nguvu. Tunamhubiri Mungu wa miungu anayeshikilia upanga usikurarue. Nisaidie kusema amen. Tisa akachukua jabali zito kama hii, wakaingia nao mlangoni. Tulikuwa wachungaji watatu kwenye hicho chumba. Fikiri tu wameshaingia na matochi yao yanayovaliwa kichwani yanamulika mpaka barabara ya lami. Kwa hiyo wakanimulika. Saa hiyo nikawachukua wale wachungaji nikawaingiza uvunguni. Nikachukua magunia ya unga nikawafunikiza. Ndio nikakaa pale ili kama hawajatubu wapate ingawa dakika chache za kutubu. Nikasema nakabiliana nao. Kwa hiyo akaingia mwenye hasira, amebeba upanga. Akaniambia tumeambiwa una milioni 30 hapa tupatie. Nikamwambia nani amewaambia? Mjinga gani ataacha hela huku porini? Nikiuza mauzo unayoona kwenye hili duka, natuma kwenda benki. Siwezi kuweka huku porini. Kwani mimi ni mjinga? Kwanza nani kawatuma? Usituhoji maswali. Tumekuja kula roho ya mtu au roho zetu ziliwe? Kaachilia upanga usoni pa. Nafunika macho, naona nikiwa nafunika macho. Cheche za moto. Nikainama nikasema sasa Yesu pokea roho yangu. Nikainua uso nikamwambia najua hata ukiniondoa kati ya wawili mmoja nitaanza kukutana naye, Yesu mwenyewe au malaika. Lakini ole wako wewe unaofanya kitendo hiki, maana mbele ya wanadamu kichwa chako kitaondolewa. Nilisema kwa sauti kabisa, kichwa chako kitaondolewa. Wengine wakakasirika kule, wanasema kule nje wana hasira kama nini. Kwa hiyo akanishika shingo namna hii, utatoa au utoi? Utaendelea kutuhubiria hayo maneno au uendelee? Nikamwambia maneno gani? Hiyo ya kilokole. Nikamwambia Yesu ni Bwana. Nilipopiga hiyo kelele nikasikia wananena kwa lugha kule uvunguni, karaba shakaraba. Nikafanya hivi mguu. Naambia nyamaza. Uvunguni wanyamaze, maana tayari hiyo sauti imepaa kwenye paa. Alafu saa 9 usiku kimya, hata ndege usikii. Hebu fikiri tu ingekuwa ni wewe. Kaachilia upanga, lakini upanga inagonga kwenye hii mishipa kama mbao. Nasikia pa. Hata mimi najiuliza, amenikata mimi au kitanda? Anamkata nani? Kwa sababu nasikia tu nyama inatikisika shingoni, lakini mara niko salama. Hebu piga kelele, sema Yesu ni Mwokozi. Mwambie jirani yako Yesu anaokoa.
Yesu anaokoa.
Pige pige, mwambie anaachilia, anaachilia nguvu za kuzuia upanga.
Achilia, anaachilia nguvu za kuzuia upanga.
Haleluya.
Amen.
Kapiga mara tatu akaona hii kitu kwa hii haiwezekani. Karudishia nani shime lake alani. Kamwambia jirani yake lete mafuta. Kaleta nusu debe ya ndoo ya mafuta hata. Kaleta viberiti vingapi mpendwa?
Vitatu.
Sione nahubiri hapa ndugu yangu. Tuna maagano ya hatari duniani.
Amen.
Nisipohubiri aisee nafinywa huko. Kama mtoto mkorofi. Haleluya.
Amen.
Kaleta nusu debe ya ndoo ya mafuta taa. Sasa fikiri utambi kama huu. Halafu macho. Hebu chukuaga katone tu kama mafuta taa, hebu paka hapo kwenye macho. Uone mtindo wa machozi utakaotoka. Alafu mwagiwe nusu debe mpaka chini. Washa kiberiti cha kwanza. Washa kiberiti cha tatu. Hakuna moto kuwaka. Utambi huu na mafuta taa, kwa nini isiwake?
Kakasirika, kiberiti cha mwisho ndio kanirushia usoni, ili lilokole utakufa tu. Kawasha litochi kaweka dirishani ili iendelee kunimulika. Na mimi sasa sioni kwa sababu ya mafuta hata machoni. Nikalala pale pale, nikaambaamba kuwafuata kwa nyuma. Kwa hiyo anatoka nje, niko hapo mlangoni nahangaika kuangalia wakati anatoka nje. Kamimina risasi yake AK47. Kwa anahakikisha utulivu kijiji kizima. Niko tunamwangalia huyu nani? Baadaye nikaona masikio yake yana kwa sababu yule ambaye alikuwa ameingia dukani analalaga, anakulaga, anaitwa anadonga la, meno yake yote ni meusi. Masai wanaita anadonga la, maana yake mwenye meno meusi. Masikio yake kuna pindu fulani hivi. Nikaona kumbe ni nadonga la. Kumbe siku ile alivyoapa mbele ya wenzake kwamba ili lilokole tutaliondoa, kumbe ndiye ametimiza hiyo kweli. Ndio nikamwomba Mungu upako sasa. Nikakata katikati yao, hawajaniona. Piu. Nikapita hapo uwanjani. Sasa kuna mwalimu ambaye ni mwanajeshi, yuko kwenye nyumba za walimu kule ng'ambo. Nikamjia nikamwambia mwalimu usikimbie. Kumbe saa hiyo namkuta anachukua begi na briefcase yake, watoto porini kwa sababu ya ile bunduki aliyosikia. Nikamwambia simama twende tukaokoe ndugu zetu. Wameingia duka la pili, nasikia mzee tayari anapigwa. Mungu alivyosaidia, walikuwa hawajamkata makalio, mabapa tu, lakini damu zinavuja kwa yule Masai. Nikamwambia twende tukaokoe watu wanalia, wanachinjwa kule. Hawajui hata nimetokaje. Si unaona mwanga unamulika kwenye nyumba yangu. Kuna ndugu yangu, kuna mdogo wangu na yule mchungaji mgeni. Wote wako ndani, wakirudi watachinjwa, twende. Yule mwanajeshi akaniambia sasa tutaendaje? Nikachukua mawe. Daudi si alichukua jiwe moja mbele ya Goliati? Chukua mawe, shikilia tu ambaye. Si wewe tunajua kugrow kijeshi. Tu grow. Twende tukaokoe hata kwa mawe tu, pamoja na kwa wana silaha. Twende. Sasa niko kama barabarani, yeye yuko hapo ananisikilizia. Nikamwambia Mungu, kwa jiwe moja Israeli walipata heshima. Kwa jiwe hili nipe heshima kati ya ndugu zangu, mbele ya bunduki, mbele ya wanajeshi wa Kisomali, mbele ya hasira zao. Nikaikaribia mlango wa nyumba nyingine walioingia watu wanalia uwi, wanapiga toa hela, toa hela. Nikaachilia hilo jiwe lenye upako. Ilipotua juu ya paa ya nyumba walichanganyikiwa. Kila mtu njia yake. Mwambie jirani yako, adui zako kila mtu njia yake.
Adui zako kila mtu njia yake.
Haleluya! Kila mtu njia yake.
Amen.
Alafu mbaya yule mwenye silaha akanyokea kwenye bonde kubwa lenye miti. Wakati anafikiri anakimbia, anafikiri ni majani, kumbe ni bonde, alafu mti umesambaa namna hii kwenye yale majani. Kwa anakimbia hivi, akaning'inia juu ya ule mti. Korongo chini, amening'inia kwa juu. Nikapiga yowe. Haleluya!
Amen.
Ilikuwa raha ya ajabu wakati naona wanajeshi wanakimbia mbele ya jiwe lenye mafuta ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Utumishi ni wa kulindwa, wa kutunzwa, wa kuhifadhiwa.
Amen.
Hakuna kufa. Mwambie jirani yako hakuna kufa, hakuna kufa kwenye utumishi mpaka utimize kusudi la Mungu katika jina la Yesu.
Amen. Hakuna kufa kwenye utumishi. Amen.
Wakasambaa. Alafu yule ambaye alikuwa anabeba, maana walileta kiroba, ndio wakaweka machenji yote, mahela yote, vitu vyote vya thamani thamani ambazo vilikuwa kwenye maduka yale. Alikuwa anataka kukimbia, alafu kikwata kikashika ile gunia. Kwa mpaka asubuhi nakuta lile gunia limekaa kwenye kikwata. Wangapi wanajua kikwata? Ile ngoja kidogo. Yesu akazuia zile hela zote na vitu vya thamani kwenye ngoja kidogo. Jamaa amekata porini ameenda. Yesu ni mwokozi wa maisha ya mtumishi.
Amen.
Nisaidie kusema amen, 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 amen.
Amen, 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 amen.
Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Kwa hiyo unapotoa uhai wako kwa ajili ya ndugu zako, na wewe Mungu anatoa uhai wake, ameshatoa uhai wake kwa ajili yako, kufa hutakufa. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo utumishi huu umetumwa wewe. Mwambie jirani yako, utumishi huu umetumwa wewe.
Utumishi huu umetumwa wewe.
Haleluya.
Amen.
Na kila aliyetumwa na Mungu ni sharti atimize agano la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sharti atimize nini?
Agano la Mungu.
Agano la Mungu. Na kila aliyezaliwa na mwanamke, Mungu amempa agano. Umeagana na Mungu nini? Muulize jirani yako.
Umeagana na Mungu nini?
Umeagana na Mungu nini?
Umeagana na Mungu nini?
Akuambie agano lako. Msingi wa utumishi tokea kale, wakati Mungu anamwambia Musa awatoe wana wa Israeli, kusudi la Mungu ilikuwa waende kumtumikia, iwe jangwani iwe Kanani, lakini waende wafanyeje? Ndio maana baada ya kuwatoa pale akawaweka hata kwenye mahema tu wakati anasafiri.
Tumikie.
Akawaambia, tengeneza hema katikati ya mahema ya wana wa Israeli, hema la kukutania au hema la kuabudu, na watu wote waje wamwabudu Mungu pale na walete sadaka zao. Hebu tusome tu kwenye Kutoka 12:23 mpaka 27. Kutoka 12:23 mpaka 27.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 22 mpaka 27.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina, soma chap chap.
Nanyi twaeni tawi la hisopo
Twaeni tawi la hisopo.
mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu
Hiyo sasa ni wakati Mungu alipowapa go on watoke Misri, siku hiyo ya Pasaka. Ndio maagizo hayo yanaanza kutolewa.
na miimo miwili ya milango
Wachukue hiyo damu wapake kwenye miimo ya milango.
kwa hiyo damu iliyo katika bakuli.
Ndio.
Tena mtu awaye yote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba
Asitoke mlangoni.
yake hata asubuhi.
Maana yake usiache wokovu mpaka asubuhi au mpaka kupambazuke au mpaka unyakuo. Mwambie jirani yako maana yake usiache wokovu mpaka unyakuo.
Maana yake usiache wokovu mpaka unyakuo. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri.
Kwa sababu Wamisri ni watu ambao wako nje, maadui zako, wachawi, waganga wa kienyeji, wasihiri, watazama nyota, wabashiri, wote wanaotafuta maisha yako, Bwana anapita kuwapiga. Na sasa wewe kwa sababu una damu ya Yesu umepaka kwenye miimo ya milango yako. Haleluya.
Amen.
Na usipotoka nje ya lango lako, Israeli mtoa roho hata kutana na wewe, maana umelindwa na damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako umelindwa na damu ya Yesu.
Umelindwa na damu ya Yesu. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu.
Manake wanapokuja wale malaika wanaotumwa kwa ajili ya kulipiza kisasi, wakiona damu ya Yesu imepakwa kwenye miimo ya milango yako, milango yote ya fahamu ulionayo, milango yote mitano ya fahamu imepakwa damu ya Yesu. Wanapoona hiyo damu hawakuangamizi, na hata angamizo lililopangwa juu yako halitakupata. Biblia inasema hakuna dhara litakalokupata.
Amen.
Na inasema kwenye kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 19.
Amen. Amen.
Tazama nimewapa amri kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru kabisa.
Ndio.
Yesu mwenyewe amesema hakuna kitakacho wadhuru kabisa.
Amen. Wadhuru. Na katika ile miimo miwili
Katika miimo miwili, manake ndani ya fahamu zako au ndani ya milango ya fahamu.
Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu na kuwapiga ninyi.
Yes, hata mwacha mchawi, hata mwacha adui yako, hata mwacha yeyote anayetaka kukuharibu, kuharibu biashara yako, kuharibu familia yako, kuharibu watoto wako, kuharibu kazi yako, hata mwacha.
Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele.
Sasa utumishi huu utaitunza kama amri yako wewe na amri ya watoto wako milele.
Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi.
Ndio itakapofikiria hiyo nchi, yani mahali ambapo upo, hata kama ni chumba cha kupanga, ni nchi yako saa hiyo. Ndio maana unaambiwa ukishaingia kwenye chumba cha kupanga, imiliki kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wana vyumba vya kupanga? Wangapi wamekumbuka kuimiliki? Sasa nataka nikuagize kuanzia leo, maana ni wachache ndio wamekumbuka. Ukifika tu pale kwenye hicho chumba, kwa sababu unakilipia, zunguka kona zote kuanzia mlangoni mpaka chumba cha mwisho. Zunguka, iapishe, iambie wewe chumba, ninakumiliki mimi kuanzia leo.
Amen.
Miungu yote ya mwenye nyumba isipande kunitafuta mimi. Mizimu yake yote ya ufukara na umaskini isinipate, na miliki katika jina la Yesu.
Amen.
Gusa kila mahali kwa mkono wako ukiapisha.
Amen.
Ukiapisha. Haleluya. Iwe mlangoni, iwe dirishani, iwe chumbani, iwe sakafuni, kwenye viti vyako, apisha hicho chumba, imiliki kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wangapi wana viwanja na wamejenga viwanja vyao? Kiwanja umejenga. Umewahi kukimiliki kile kiwanja? Hujakumbuka. Na kutuma leo. Mwambie jirani yako, mchungaji anatutuma leo.
Mchungaji anatutuma leo.
Nenda ukamiliki hiyo nchi.
Nenda ukamiliki hiyo nchi.
Zunguka mipaka ya hiyo kiwanja, hata kama upigi kelele, maana kile kitendo malaika anajua. Haleluya.
Amen.
Hata Wanaisraeli walipoambiwa nchi hii mtaimiliki, aliambiwa yule kuhani asimame kaskazini, asimame kusini, asimame mashariki na magharibi.
Kwa ajili ya wana wa Israeli kumiliki, maana ilikuwa inamilikiwa na Wayebusi, Wagirgashi, Waperizi, Waamoni, Waamori. Sasa Mungu amewaondoa pale, lakini wao wakaambiwa nendeni mkaimiliki. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo walikuwa wanapita kwa kupima, ndivyo wakaanza kuwagawia milango yote 12 ya Israeli kwa makabila yao. Kwa hiyo hiyo ni agano la milele tuliopewa sisi mpaka mwisho wa dunia.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hata Yesu wakati anazaliwa kwenye lile hori la ng'ombe, Yusufu na Maria walimiliki kwanza. Ndio maana hakuna disturbance yoyote iliyotokea mpaka Yesu amezaliwa. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na wakafanya madhabahu, wakaanza kupokea sadaka karibu na hori la ng'ombe au kwenye hori la ng'ombe. Haleluya.
Amen. Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndivyo mtakapoushika utumishi huu.
Ndio.
Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza,
Ndio watoto wakikuuliza, mama unafanya nini?
ni nini maana yake utumishi huu kwenu?
Kwa nini unafanya huu utumishi?
Ndipo mtawaambia,
Mtawajibu watoto wenu,
ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana,
tumeamua kufanya hivi kwa sababu ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana.
kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri,
Kwa sababu yule malaika alikuwa anapita juu ya kila nyumba
hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu.
na akawapiga wa Misri, lakini sisi tukaokoka.
Hawa watu wakainama vichwa na kusujudia.
Wale watu walipoona lile pigo wakainama wakasujudu mbele ya Mungu wa Israeli. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Ukimaliza tu yale maombi, nakwambia kweli, hata mwenye nyumba wako atainama mbele yako akimtukuza Mungu wako. Maana miungu yake yote itainama chini.
Amen.
Kila kafara aliyokuwa amefanya kwa ajili ya matambiko yote ya viwanja vyake, vyote vitainama chini na kusarenda. Mali zikija kwako, ukitajirika, ukinunua kiwanja chako na kujenga nyumba yako mwenyewe. Wangapi wanayo imani katika jina la Yesu? Nenda ukafanye huo utumishi wa nyumba ya Mungu, maana wewe ni nyumba ya Mungu. Haleluya. Kutoka 35:21 mpaka 24, ili tupate kuomba Mungu. Kutoka 35, mlango wa 35, Kutoka 21 na 24. Kuna vitu muhimu pale, nitaenda pia taratibu. Ndio?
Kutoka mlango wa 35 mstari wa 21 mpaka 24.
Ndio? Mpaka 24.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apende. Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu.
Ndio? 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 Matakatifu. Nao wakaja kila mtu kwa moyo wa kupenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua mmeingia Yerusalemu kwa moyo wa kupenda. Kuna mtu amelazimishwa kuja humu ndani? Kuna mtu amelagaiwa kuja humu ndani? Kuna mtu ametapeliwa kuja humu ndani? Umekuja kwa moyo wa kupenda. Nawe ukaleta sadaka yako kwa moyo wako wa hiari na kwa moyo wako wa ukarimu, kwa moyo wa kupenda, kwa ajili ya hema la kukutania na kwa ajili ya utumishi wa wale watu.
Amen. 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 Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi ndivyo utumishi ulivyo. Huo ndio utumishi.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie huo ndio utumishi.
Huo ndio utumishi.
Na utumishi huu nataka ukae kidogo, Zakayo, kwa ajili hiyo nizungumze pointi mbili muhimu mbele ya ile kanisa. Na huu utumishi ni wa hiari. Kwenye mafundisho sasa siku hizi za kufunga, nitaendelea kufundisha, lakini utumishi kama wa shemasi, utumishi wa mtumishi na utumishi wa mchungaji. Ngazi hizo tatu nitagusia. Lakini sasa hivi in general kila mtu ni mtumishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ili tunapokuja kuwateua watumishi, kuwachagua mashemasi, uwe unajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ujue utumishi wa shemasi ni ngazi, yani umejitolea ngazi kutoka ushirika kwa shemasi au kwa mtumishi shemasi. Sasa huu utumishi ni hiari. Sasa hii mkiulizwa hapa, nani amenichagua kuwa mchungaji wenu? Nani amenichagua mimi kuwa mchungaji wenu? Kuna mtu anataka kujibu? Nani amenichagua? Pe Yesu makofi. Kuna kidole chochote humu ndani ambacho kimenyoshwa kwamba tumchague mchungaji? Wanaompenda wakainua vidole. Wana ambao hawampendi Au kura za ndio, au tukapambanishwa na AJ Plus hapa tuchaguliwe, alafu nikachaguliwa mimi kwa kura zenu. Sasa huu ni utumishi wa hiari. Mwambie jirani yako utumishi wa hiari. Kwa moyo wa kupenda. Nainuka naenda kumtumikia Mungu, naanza kushuhudia, na waombea wagonjwa, natafuta kiwanja. Yaani bila gharama ya mtu, bila kusukumwa na mtu, bila, kwa moyo wa kufanyaje? Sasa ujue na wewe unayo. Mwambie jirani yako na wewe unayo.
Na wewe unayo.
Huu utumishi inuka nao sasa. Kijana wangu huyu wakati anafanya changizo kwa furaha, ni kwa moyo wa kupenda. Mtu mwingine anaweza akaambia Dairos, alafu akakaa hapo chini, miguu ni mizito, kichwa imelemewa, anawaza nitafanyaje. Lakini kwa sababu ya ule moyo wa hiari na moyo wa kupenda, unakuta mtu anakuwa tayari. Na wewe uwe tayari kesho kwa jina la Yesu. Wangapi watasimama Jumapili aseme na mimi Jumapili ijayo nitaingia upande wa mama? Inua mkono juu. Unaona mashujaa. Kupenda kwako na kujitoa kwako, wapende na ndugu zako. Wapendwa, hawa watu ambao hawajaokoka wana hukumu ya hatari inayowajia. Wana kifo kinachowasubiri. Wana hukumu ya hatari. Na ambao hakuna cha msalia mtume, hakuna nisamee, hakuna kurudia tena. Yesu akishaonekana kwenye ile anga, ni hukumu anaingia. Hivyo tujitoe sasa kuwavuta kwa Yesu. Wangapi wamemleta mtu kama tulivyoahidi Jumapili iliyopita? Moja, mbili. Umemleta mtu? Hebu simama niambie umemleta nani? Maana hii ni mchezo, sio mchezo.
Nimeleta ndugu yangu wa damu kabisa Job.
Hebu mpe Yesu makofi kwa ndugu yake wa damu. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Nani mwingine ambaye amemleta mtu? Mzee wa kanisa naye amemleta shangwe, si ndio jamani? Pamoja na Eric. Mpeni makofi. Aendelee kuwaleta kutoka ofisini, kutoka kazini, wafanyabiashara wenzake. Kama yule mwingine siku ile alishuhudia, sijui hata ameenda wapi yule bwana. Alikuwa na roho ya Mungu. Mtu mmoja alikujaga hapa akashuhudia, alikuwa na roho ya Mungu. Sijui ni mtu wa Arusha yule. Hello. Wale ni watumishi wa ajabu sana. Geukie jirani yako wewe, mwambie wewe ni mtumishi wa ajabu sana. Ehe, nani tena ameleta mtu? Ehe, familia ya Baba Nora. Mmemleta nani? Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mtumishi, utaniandikia majina ya watu walioleta watu. Si unajua mama ni mama wa zawadi. Huyu mama, huyu mama, huyu mama. Hebu tuimbe mama, mama. Mama, mama. Mama, mama, mama. Mama nakuomba, mama nakuomba. Hawa watoto wamezaa. Kila mzazi waga anatiwa moyo, anapewa zawadi. Hata Mariamu baada ya kumzaa tu Yesu, wachungaji walipeleka zawadi, si ndio mama? Na wewe ndio mkunga wa hawa sasa. Ndio umemzalisha Darius wakati anamzaa mdogo wake. Umemzalisha baba na mama Nora wakati wanamzaa mtu. Umemzalisha mzee wa kanisa wakati anazaa watu. Sasa tunataka zawadi. Wangapi wanasema mama lete zawadi? Jumapili ijayo hawa walioleta watu lazima wapewe zawadi. Nisaidie kusema amen. Alafu tunaenda mashindano. Sasa anaendelea analeta wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Alafu mwisho wa mwezi sasa, baada ya maombi ya mwisho wa mwezi, si tunakulaga chakula cha Bwana. Baada ya hicho chakula ni zawadi ya mshindi wa mwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Zawadi ya nani? Tuone nani ameleta watu wengi kuliko mwingine. Na usishangae, zawadi unajua inaendaga mpaka kiwanja, inaendaga mpaka gari, si ndio eh? Zawadi sio kipande cha sabuni tu. Mwambie jirani yako, zawadi sio kipande cha sabuni tu. Haleluya. Kuna zawadi za mama. Kuna siku amempa mtu hapa kombe. Wangapi walikuwepo siku hiyo mtu anapewa kombe? Na hilo kombe lilikuwa na vitu ndani yake ninyi hamjajua. Utaona boksi zingine imefungwa na gift paper, lakini ndani yake ni siri ya mama na watoto wake. Nisaidie kusema amen. Hii tunafanya kwa mfano. Unapopewa zawadi ni kwa mfano. Yesu atakaporudi, sikia alivyosema kwenye Ufunuo, naja na ujira mkononi kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Tumepewa hiyo kazi. Na Yesu si dhalimu. Lazima atalipa. Lazima atalipa. Muulize jirani yako utalipwa nini? Kwa sababu tumetumwa wote kama watumishi kazini.
Kwenye nyumba ya Mungu. Twende tukawalete watu kwa Yesu. Sasa hauwezi kulipwa kama hujatumika. Kila mtu amepewa talanta. Nenda katumia hata kama ni moja, usifiche mchangani. Hakikisha umeongea na kila mtu unayekutana naye. Twende kwa Yesu. Twende tukamtumikie Mungu. Twende Jerusalemu. Ave Jerusalem, ave Jerusalem.
Ave Jerusalem, Ave Jerusalem.
Jerusalem, ave Twende Jerusalem, twende Jerusalem.
Twende Jerusalem, twende Jerusalem.
Kila mtu apeleke huo ujumbe. Wapeleke watu. Na sio hii Jerusalemu unayoona ndani ya karatasi. Kuna Jerusalemu mpya inayokuja mbinguni. Waambie twende Jerusalemu mpya inayoshuka na mwana kondoo. Maana akishuka atashuka na hilo jiji.
Amen.
Tuwaingize watu kwenye hiyo Jerusalemu. Haleluya.
Amen.
Sio hii tu ambayo tuko hapa na kibao kilichoandikwa Jerusalem. Kuna itakayokuja imeandikwa kwa miale ya radi. Hiyo Jerusalemu inaandikwa kwa miale ya radi. Biblia inasema kwenye Ufunuo, nikaona mwana kondoo katika kiti cha enzi na radi ikipita katika kile kiti cha enzi, yani kuzunguka kiti cha enzi, miale ya radi. Ndio unaona Jerusalemu kwa radi ile piu na tetemeko ambalo ndio itawafanya wote wafufuke waliokufa, waliokufa na kutupwa baharini na waliozikwa katika nchi kavu, wote watafufuka. Umewaingiza wangapi? Siku moja mchungaji mmoja nikamwambia, usilie kwa ajili ya mdogo wako, kwa kuwa tuna uhakika ameingia mbinguni. Usione ni Masai tu hajui kusoma na kuandika, lakini amelala katika Bwana. Ni mtu ambaye alikuwa anasemaje, tulete kilo kwenye maombi. Mama anakumbuka. Tumefunga na kuomba mpaka hatujui tumeanza lini na tunamaliza lini. Ni kufunga na kuomba tu. Mpaka wazee wamekonda wanatembea hivi. Akasimama siku moja akasema, jamani, ikiletwa kilo leo, unaona nimepungua kimwili lakini kiroho nina uzito wa hatari. Kumbe ndio Mungu anamwandaa, anamnyakua kwenda juu. Kwa hiyo injili hii imewaingiza watu mbinguni.
Amen.
Tuwaite waje waingie Yerusalemu ya Baba. Imeandaliwa kwa ajili yao. Wasikosekane ndugu zako, wasikosekane marafiki zako. Utumishi huu tutumie kikamilifu. Tuwavute wote kwa Yesu. Tuwalete kwa maneno, tuwalete na kwa matendo. Utumishi huu na mafundisho haya tutaendeleza katika maombi kesho na kesho kutwa, na tunamalizia siku ya tatu na tutabarikiwa. Basi viongozi tutakutana baadaye, lakini ni wale viongozi wa Hero Masai. Viongozi wa Hero Masai. Baada ya ibada tukutane kwa dakika chache. Tufunike macho, tusimame mbele za Mungu.